Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Leo kama mnavyoona tunapambana na virusi vya korona au ugonjwa wa korona ambao umekuwa changamoto kubwa sana katika nchi yetu. Lakini niwaambie tu ndugu zangu wa trafiki Moshi kwamba korona ipo na ugonjwa huu ni hatari sana. Lakini mimi kama diwani nikaona basi ni vyema nikashirikiana na wananchi wenzangu hususani jeshi la polisi kupitia trafiki Moshi kuwakabidhi sehemu hii ya kunawa mikono au ndoo pamoja na pipa la kunawa mikono, kwa sababu mimi kama diwani ninajua ni jinsi gani jeshi la polisi hususan trafiki linahudumia watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Jeshi la trafiki linahudumia watu kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali, wakija hapa kupata huduma. Kwa hiyo nikaona niungane nanyi kuwakabidhi vifaa hivi ili waweze kuvitumia kujikinga na maradhi ya virusi vya corona au COVID-19. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa kazi walioifanya. Nimeona hapo kuna cordon tape kwa ajili ya kuwazuia wananchi wakipata huduma wasikutane karibu ili kujiambukiza maradhi hayo. Niwashukuruni sana na tuendelee kupambana na ugonjwa wa corona. Corona ni hatari na corona ipo katika nchi yetu. Asanteni sana.
Ilikuwa chafu ndani.
Haya mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Haya sana nao peke yangu. Nao hiyo nao peke yangu. Weka sanitizer. Hiyo inapiga hivi. Hiyo tayari na dawa chlorine tumeshaweka.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.